Unavunjikaka moyo. Hapa ni mahali pa kufanya nini? Kakupata nguvu. Kama umetoka huko nje huna nguvu, hapa ndipo wapata hizo nguvu kwa jina la Yesu. Kama uko nje ulikuwa umekimbizwa na adui, hapa ndipo unapata nini? Usalama. Kama uko nje ulikuwa unakimbizwa na wachawi, hapa ndipo unapata usalama. Kwa hivyo ukiingia tu kwa nyumba ya Mungu, jua uko mahali, si urudie jamani, uko mahali, uko mahali, mahali hautakuwa na stress tena, si ndio?
Salama. Salama.
Angalia mwenzako mwambie kuwa sasa stress free. Be stress. Kama ulikuwa umekuja nazo zimejaa, sasa hapa ndio zatwaliwa. Haleluya. Hapa ndio zinaishia, unaenda ukiwa free in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na umwambie mwenzako sasa mahali niko, niko salama. Kule nje tunaweza kosa salama, lakini hapa kwa nyumba ya Mungu. Even me, nikiingia kwa nyumba ya Mungu nasikiaga tu amani. Nikiingia tu na ule mlango nasikia kuna kitu anga imebadilika. Bwana asifiwe. Nasikia anga imebadilika. Nimetoka kwa anga ingine, nimeingia kwa anga ingine iliyo na amani. Haleluya. Si unasikia hivyo? Wewe umekuja sasa huko nje kuna stress. Lakini ukiingia hapo unasikia fresh. Kwa sababu ile anga iko huko nje ni tofauti na anga hii. Maana hii anga Roho wa Mungu yuko hapa. Na nguvu za Mungu ziko hapa. Sasa hapa ni mwenye anataka apokee na mwenye hataki anaenda tu hivyo hivyo, anarudi nyumbani hivyo hivyo, penye ulikuja unarudi hivyo. Lakini kama uko tayari unapokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwimbaji wa wimbo alisema, umbali tumetoka na mahali tumefika, ndipo sasa nimetambua kwamba wewe ni, sio kwa uwezo wa bali achani. E Bwana umenisaidia, maana wewe ni Ebeneza maishani mwangu, ninataka Ebeneza,
Msingi wangu,
jiwe langu la pembeni, na kutamani sana Ebeneza.
jiwe langu.
Haleluya. Nikisema hivyo ni thibitisho kwamba mahali tumefika ni neema ya Mungu. Amen. Na ni kwa sababu ni neema ya Mungu. Nataka tushukuru. Tushukuru katika hali ya kusema nimemuona Bwana. Biblia inasema waliokuwa nyuma yangu, mbele yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani walioshuhudia na vinywa vyao walimshinda shetani na ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ushuhuda ni mzuri. Haleluya. Haijalishi ni mapito gani huko ndani, haijalishi hali yako iko aje, lakini unaposhuhudia unamshindaga shetani. Lakini ukinyamazia, shetani anajitukuza ndani yako. Situanze hapa mbele ushuhuda. Ni mimi naongoza sasa leo ibada. Ndio uone mbio yenye naenda. Tunaanza kwako Sister wangu. Ushuhuda tunatoa wote leo, kwa hivyo andika ushuhuda mahali wewe ujuage ushuhuda ni nini. Andika ushuhuda yako. Haleluya. Tusikie wale Mungu amewatendea na wale Mungu amewainua.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na uhai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wamelazwa na wengine wameenda.
Yes.
Na wewe una uhai na unajivunia kumuinua Mungu. Nakuuliza, unakosa kumsifu, msifu nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina Na usipotafuta uso wa Bwana, mapepo atakuandama, utaangamia.
Amen. Ndio.
Kwa hivyo lazima ujitolee kufa kupona katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Yes. Yes. Oh yes.
Na ukitaka kupata upenyo, nenda kwa magoti yako, itana mbinguni na njia inafunguka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Oh yes.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu mbali amenileta.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wiki hii nimeona mkono wa Bwana.
Mm-hmm.
Ijalishi
Mm-hmm. Hallelujah.
ni yapi amekuwa, milima imekuwa yapi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana katika kila jambo kuna njia ya kutokea.
Mm. Ndio. Ehe. Oh yes. Oh yes.
Ukifika mwisho wako kuna njia Mungu anakutengenezea.
Mm-hmm. Ndio.
Nimekuwa nimefika mwisho wangu na nikaona mkono wa Bwana.
Ehe.
Na nakwambia hivyo kwa sababu ninasikia nina nguvu mpya na ninasikia hakika nipatiane neno hili.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Mimi nimekaa kwa nyumba, nimeshindwa mbele nyuma, nimeshindwa upande upande, lakini nilipoitia jina la Mungu akakuwa akunionekania.
Eh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Nimekuwa na mapito, nimekuwa nikipitia, lakini kwa yote nimeona Bwana.
Mm. Mm. Amen.
Nimekaa simu yangu inaingia pesa.
Mm-hmm.
Nasikia tiriri, nasikia tiriri, siku hizi pesa inalia mara mbili.
Hallelujah. Hallelujah. Oh my God.
Kuangalia hivi naona Mungu.
Where? Yes.
Naona Mungu.
Ndio.
Niseme nini?
Mm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mweza ya yote.
Amen. Mm.
Ukilemewa ita Mungu.
Mm.
Niliona Mungu kwa sababu nilikuwa nahitaji kiasi fulani ya fedha.
Mm-hmm.
Kwanza alinitumia mtu akaniita, akaniambia njoo kwangu, nikaenda, akanipa cash.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimekaa tena siku ya pili, nimekaa naambia tu Mungu ni asante, nikaona naye pesa ndio hiyo.
Eh.
Wenzangu, mnatakaga nini?
Ndio nauliza.
Mnatakaga nini? Just go on your knees.
Yes.
Call upon heaven and heaven will open the doors for you.
Mm-hmm. Yes.
The windows, the gates and the walls of heaven zitafunguka na baraka zitamiminika.
Mm-hmm. Amen.
Mbarikiwe sana na Mungu atende mema na mpate nguvu mpya na mpate afya, manake kwa Mungu kuna afya kama wewe ni mgonjwa, kuna kuinuliwa kama uko chini, na kuna kupewa comfort when you are down.
Amen. Amen. Mm. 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 Mm.
So wait upon the Lord and the Lord is going to do wonderful and marvelous things.
Mm.
God bless you.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la Yesu ni ngome yangu, nitakapo jina hilo, ngome nyingine si.
Jina lingine
Oh, jina la Yesu ni ngome yangu, nitakapo jina hilo, ngome nyingine.
ni ingine sina.
Dada yangu alitamka jina la Yesu, jina likatenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Ndiposa ninawaambia ushuhuda unainua mtu. Ushuhuda ambao Sister Wambo ametoa unainua mtu wako mahali hapo. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo Biblia inasema ya kwamba na wanaomwamini Yesu wataishi kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukimwamini Yesu, Mungu ataagiza kunguru from nowhere aje akulishe, akunyweshe, akuvalishe. Mpaka watu waanze kuulizana, tumara kanwamere yenenie. Haleluya! Ai, mnatakanga Mungu gani? Ndio nawaulizanga, uliza mwenzako, kwani wewe unatakanga Mungu gani? Unajua kama hauamini Yesu na huamini nguvu ambazo ziko ndani ya Kristo, hauamini nguvu ambazo zilimfufua, utakuwa unaona watu wakishuhudia, unasema haya, kwa hivyo inaweza kuwa hivyo. Usishangae, hata wewe ingia katika hiyo imani uone venye Mungu atafanya. Next. Next. Na mtu akuja mnampigia makofi. Amen. Kwanza angalia mwenzako, mwambie toka kwa mudi wa corona. Toka kwa mudi wa corona. Unajua bado watu wako na ile mood mpaka kupiga makofi, anaona kama atapaka hii ingine corona. Piga makofi. Si mikono ya kwako. Amen. God bless you.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeokoka, Kristo Naitwa Hana Wangoi na nimetoka mbali na ninaenda mbali. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu sio lazima ningekuwa uhai, sio lazima ningekuwa hapa mahali siku ya leo, lakini ni kwa uwezo wake na nguvu zake.
Yes. Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru kwa sababu katika mapito yote Jehova amekuwa mwanzo na mwisho wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuwa kimbilio na msaada wangu wa karibu. Bwana asifiwe.
Amen.
That's why ninamuomba katika ile neno liwe ndani yangu la Hebrews chapter 12 ya kwamba ati I want to fix my eyes upon Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali imani yangu ina depend on. Bwana asifiwe. Na kama Yesu alipowaza mambo ya msalabani haku give up. Kwa hivyo hakuna majaribu ambayo itakuja on my way itakayofanya ni give up. Bwana asifiwe. Hakuna majaribu hata moja itakayonitoa kwa upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. So ninamshukuru kwa this far amenipeleka na ninajua ninaenda mbali. Barikiweni.
Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Ukishatambua nguvu za Mungu, hata ukuangi na shida. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana yeye ndiye alisababisha Petero kupita juu ya nini? Hata ujue alipita juu ya kupita juu ya nini? Ya maji. Katika shida ulizo nazo, haleluya, katika mapito ulio nayo, Bwana asifiwe, utapita juu kwa jina la Yesu. Kwa jina la nani? Uliza mwenzako, kwa jina la nani? Kwa hivyo usiogope shida. Shida ni mapito. Bwana asifiwe. Kuna wengi walishapata shida na wakatoboa na sasa wako salama. Bwana asifiwe. Hata wewe hiyo ni mapito tu. Bwana asifiwe. Unajua Biblia inasema ya kwamba hata upitapo kwenye maji haitakufurikisha, na ukipita kwenye moto hautakuchoma wala hautanuka moshi. Hiyo moto ni nini? Ni hayo mapito. Hiyo maji ni hayo mapito. Next. Pigia dada wetu makofi. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Elida Jofi, Mama Mabatia. Mimi niko na ushuhuda.
Hallelujah.
Wakati nilijoin madhabahu, nilikuja hapa nikiwa na kilio.
Amen.
Lakini sasa Mungu amenifuta machozi.
Amen. Amen. Amen.
Nimemwona Mungu on Sunday, nilikuwa nakumbuka mtumishi wa Mungu akiniambia mume wangu atajileta kwa hii kanisa.
Amen.
Na on Sunday alikam kwa hii church.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemwona Mungu.
Amen.
Mungu wa hii madhabahu wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Hallelujah. Bwana akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Amekuja na step hiyo ingine, anampokea Yesu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Maana yote ameingia kwenye uwepo wa Mungu, kuna hali ya kubadilika kwa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Huo ni muujiza. Wewe ulikuwa unaona ni kugumu, wako hawezi kuja, wa huyo alikuja basi. Bwana asifiwe. Next. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Kwa majina naitwa Eunice, nimeokoka, Yesu ni Bwana. To those who trust God, God will never fail them. From July sijakuwa kazi. It is my testimony similar to her. Sijakuwa kazi July, end of July.
Weka microphone vizuri kwa mdomo. Iko sawa? Ni wewe uweki. Haya sasa.
End of July nilisimamishwa kazi, hata sikulipwa my salary, and from that time till now sijawahi lack, sijawahi omba mtu, nakaaga tu hivi na those who trust in God, he never fail them.
Yes.
Nakaaga tu hivyo, simu inaingia pesa, sijui ni mtu hata siwezi tegemea anaweza nitumia. I have seen God in my life. Bwana awabariki.
Amen. I have a Jesus who ever, ever fail me. I have a Father who ever. Jesus is my Father who ever, ever fail me. Hallelujah. Ninaye Yesu hawezi kuniacha nihaibike. That is why dada wetu Eunice anasema, ni Eunice? Ni Eunice. Anasema muda huo hajakuwa kazi.
lakini Mungu amekuwa akimsaidia. Amen. Wale wamesimama na Mungu, lazima Mungu atawatetea. Haleluya. Hata kama tuko kwenye kipindi, watu wanasema kipindi hiki ni kigumu. Katika hiki kipindi niliwaambia kuna watu watainuliwa, kuna watu Mungu atawashughulikia, kuna watu Mungu atalisha, kuna watu Mungu atasimamisha kwa uwezo wa jina la Yesu. Haleluya. Next. Ukisikia next unasimama, si wewe ndio next? Leo niliwaambia leo tunaenda bio. Kwa hivyo ujue amen. Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth, nimeokoka, nampenda Yesu Kristo wa maisha yangu. Wakati nilikuwa hapa watoto wangu walikuwa wagonjwa, lakini nashukuru Mungu kwa maana wamepona. Niko na ushuhuda wa kushuhudia makuu ya Mungu ambayo amenitendea kwa maisha yangu. Amen. Barikiweni.
Thank you Jesus. Watoto walikuwa wagonjwa lakini sasa wamefanyaje? Sio ni ushuhuda. Pigieni Yesu makofi kwa hiyo kazi. Glory to Jesus. Next. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna Yesu wetu abadilikangi dunia inapobadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ni Angeline Kanini. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Hakika nimeona Mungu amenitoa mbali. Siwezi nikaeleza kule nilikotoka, lakini mwaka wa 2020 watu waliona ni kama wataisha, ni kama sijui nini itafanyika, lakini mimi nimekutana na Mungu. Nimemuona Mungu akiwa mwaminifu katika maisha yangu. Naweza wahimiza niwaambie kwamba ukimtumainia Mungu hakuna siku hata moja atakuacha. Siku zote mi kwa nyumba yangu watoto wangu wanapenda kuabudu mahali pale, wanapenda kufanya ibada na kuaminia vitu zitendeke katika ile nyumba. Kweli ukiona mtoto anaweza akashuhudia ameona Mungu. Je, wewe mtu mzima ambaye umezaliwa ukiwa umelelewa katika misingi ya Mungu utasema nini? Weka matumaini yako kwa Mungu na utamuona. Ni vizuri ukautazame ukuta wako na ukapige magoti mahali pale na umuite Mungu. Hakika huwa anaitika na anajibu. Mbarikiwe sana.
Amen and amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ai, kuna mwimbaji wa wimbo nimesikia ameimba juzi. Ngoja kidogo, najua inakuaje. Ameimba juzi. Hallelujah. Amesema ati ninajua Mungu ni wakati nitapasa sauti hautafunga masikio usisikie. Bwana asifiwe. Na nitakapokuwa ninapita, haleluya, hautajifanya hujaniona. Haleluya. Na Mungu hautaniambia nikugoje mahali hautapitia. Tumeshikana. Mungu hautaniambia nikugoje mahali hautapitia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akikwambia mgoje, anajua hapo amekwambia ugoje atafanyaje. Kwa hivyo tunamwabudu Mungu aliye hai. Next. Karibu sana mami, barikiwa sana. Asante, nakupenda. Amen.
Sitarudi kuwa vile,
Sitarudi kuwa
vile. Huu ni mwaka wa Bwana, sitarudi kuwa vile. Mwaka huu ni wa Bwana, sitarudi kuwa vile. Maisha ya chini, sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko ikasema nikimuonea haya atanionea haya. Bwana asifiwe.
Yes.
Ukiwa na ushuhuda lazima ushuhudie, uaibishe shetani.
Ndio.
Na aliye na mwana ushuhudia ukweli, na asiye na mwana ushuhudia uongo.
Ndio. Ana uzuri. Amen. Ndio.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Mary, Mama Masi au Mama Julius.
Amen.
Nimeokoka, nimezidi na kufuatanisha huduma mahali hapa. Nakumbuka nilikanyanga mara ya kwanza tukiwa pale juu na mtumishi akaona kuhusu ndoa yangu. Bwana asifiwe. Mnakumbuka Wednesday moja nikishuhudia hapa nikisema Bwana ameanza kuitia watoto pesa ya chakula. Na nikasema hiyo siku tulikuwa tukuje hapa na msichana wangu, aliitia mtoto 200. Mtumishi wa Mungu akaniambia wacha hiyo 2 itaongezeka. Bwana asifiwe. Ameongeza hakika, anafuka siku moja ingine anapitia ya kesho anaitia watoto shilingi 300.
Bwana asifiwe. Nikasema hiyo ni ushuhuda moja. Na sasa ile imebaki ni kuomba tu, tutaomba. Huyo mzee ameanza kuita watoto, anaenda anaongea na wao, anawanunulia chenye anataka, lakini akanyangi kwa nyumba, huwa ananiongopa. Nimeambia Mungu kama ni kiroho kinamfunga kunifikia, Mungu enda ukakiondoe. Na ninaamini siku ya leo tukiomba, hiyo roho itamuondokea na atakuja. Alafu on Monday aliita watoto akawaambia, nikipata pesa Saturday tutaenda nyumbani na mama yenu na nyinyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema sio kawaida kuniambia hivyo, maana mahali pale kunaye aliingia pale, hajatoka bado, lakini najua kama si mapenzi ya Mungu atatoka. Sasa nikampigia simu nikamuuliza, unatuma watoto uwezi kuja kwa nyumba tuongee kama mzee? Akaniambia, we niombeeni nipate pesa. Nikamuuliza, mbona ukuji? Akaniambia, nataka uende ukajengewe na huyo mwingine abaki kwa hiyo nyumba. Nikamuuliza, mimi nijenge nyumba na ikae mtu? Nikamwambia, kama wewe unajua umeoa bibi wa pili, enda ukamjengea, lakini mimi sitatoka kwa nyumba. Babako aliniacha hapo, hata kimila inakataa. Bwana asifiwe. Alinyamaza na nikaambia Mungu, mbariki na pesa tuende nyumbani, najua atatenda. Barikiweni sana.
Haleluya. Aliyetenda ya kwanza na hiyo ya kumalizia atatenda. Maana aliyeanza kazi. Bwana asifiwe. Si mnajua kuna mwimbaji aliimba hivyo? Alianza kazi ndani yangu
Yeye ni mwaminifu,
ataimalizia. Alianza kazi ndani yangu, yeye ni mwaminifu.
ataimalizia.
Oh, aliyeanza hiyo ndoa maishani mwako, yeye ni mwaminifu, ataimalizia. Aliyeanza huduma ulionayo, yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo yeye Mungu aliyeanza hiyo aliyoanza, yeye ndio atamalizia.
Ataimalizia.
Hata usingoje familia ama ukoo umalizie. Wakikuja kumalizia watamaliza vibaya. Lakini Yesu akija kumalizia atamalizia vizuri, my sister, in the mighty name of Jesus. Na tuna declare today ya kwamba ripoti yenye itatoka, Bwana asifiwe, upate kilicho chako kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo imani ulio nayo kuanzia leo unapotoka kwa haya madhabahu, hiyo imani ifanye kazi na Mungu amfungue mzee macho. Haleluya. Haleluya. Nawaambiaga kuna vitambaa watu wanafungago nyeusi uso, hawaoni vizuri. Kwa hivyo kitambaa kimuondokee, aone vile alikuwa anaona vizuri, kwa jina la Yesu. Bado ni mapema, usione kama umechelewa, na Mungu anatenda mema. Mungu akubariki sana na upokee muujiza wako leo, upokee muujiza wako leo, leo, leo kwa jina la Yesu. Next. Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Na sasa wengine hampigi makofi, mnashangaa tu mtu akiitwa. Wewe, wewe. Kuna mtu nitaita asimame hapa apige peke yake. Haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui nitaanza wapi. Mimi ni mgeni na nilikuja hapa, wacha hii Sunday ile ingine.
Ehe, anza tu venye utaanza. Amen.
Nilikuja na kilio mingi sana. Sikuona mtumishi wa Mungu. Nilikuja nikipotea, hata hapa sikuwa napajua. Nikakuja nikaingia kanisa ingine, nikasikia sio hapo nilikuwa naenda. Nikakaa chini nikaomba, nikaona hapana, kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu nilimuona kwa Facebook, na nikaingia tu nikaona pahali yako, nikajua ni pahali najua, ndio nikakuja kumtafuta.
Amen.
Although sikumuona, but ile maombi aliomba hapa
Amen.
ilinisaidia sana. Nilikuja kama nadaiwa kwa nyumba ngiri 27, ilikuwa already nimepewa barua ya auctioneer, wanakuja kuni auction ama nilipe hiyo nyumba. Na sina kazi, watoto wangu hakuna mtoto anafanya kazi, hata yeye alikuwa na kazi, na kutoka mwezi wa 3 kazi zote ziliisha. Hiyo siku mtumishi wa Mungu aliomba akiwa hapa, sikumkaribia, na lakini nilikuwa nasikia kwa roho nikuje nimuone. Nikatoka nikarudi tena nikaambiwa sitamuona, lakini nikakaa hapa na one of pastors na tukaomba.
Nawaambia Mungu ni mwaminifu. Nilifika hata sikufika kwa nyumba, nikifika pahali hivi nikasikia simu inalia. Nikaangalia nikaona hii simu sijui. Nikaulizwa, wewe ndio unaitwa Mama Viki? Nikamwambia eh. Huyo ni fulani, unajua kwangu eh. Mwasa sasa mwenye nyumba alikuwa ananipigia simu mama, anamuitanga Mama Esther, akaniambia kama unajua kwangu kuja. Nikaenda kwa nyumba kwanza, nikauliza msichana wangu sasa Mama Esther anaweza kuwa ananiitia nini? Mimi nikaenda tu. Nilienda ile natetemeka sijui kwa sababu auctioneer walikuwa wanakuja the following Monday. Nilienda, Mama Esther akaniambia kuna auctioneer watakuja kwako Mama Viki. Hiyo pesa nimekulipia yote.
Hallelujah.
Ile kitu utafanya, ile kitu utafanya badala ya uendelee na kuongeza kuongeza pesa, kwa sababu pesa nyumba ni ya pesa mingi.
Glory.
Enda utafute kanyumba kadogo utawezana nako, lakini hiyo pesa nimekulipia hiyo yote. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu hiyo mimi sijawahi ona.
Asante Yesu.
Nimezunguka nimezunguka, lakini sijawahi ona muujiza kama hiyo ya hiyo siku.
Amen.
Saa hiyo naambiwa hivyo nihame, sina shilingi na sijui nitahama aje. Mimi nakaa hapo na watoto wanaanza kucheka, ni wale watoto tu yani hawajalingi na ni watu wakubwa, wananicheka na waambia tunahama. Waniuliza, mama, sasa utahama na una anything? Mimi naanza kuimba tu.
Amen.
Sasa naanza kuweka vitu zangu vizuri. Ikifika Tuesday jioni nilikuwa na pesa ya transport na ya kuhama.
Wow.
Mimi nashukuru Mungu.
Thank you Jesus.
Nashukuru Mungu kwa sababu ile kilio nililia Mungu kwa hii nyumba hiyo Sunday, Mungu alinijibu.
Amen. Amen.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Hallelujah. That is why nawaambia ushuhuda ni mzuri. Mnaona? Angalia mwenzako muulize, sasa hiyo yako imefika 27. Na hiyo ndio ninafanya usiseme ameni kubwa. Bwana asifiwe. Nimetembea, nimezunguka, kote kote na hata kuwe. Haleluya. Dada yangu, ngoja tu Mungu. Huyo Mungu ametenda huo muujiza ukafanya ucheke. Huo muujiza umefanya, Mungu amefanya mpaka ukasema hujawahi sikia hivyo hata kwa redio. Haleluya. Ngoja tu Mungu. Yaani huyo Mungu huyo bado ako na muujiza wako. Haleluya. Si ninawaambiaga tu hapa. Hata katika hii corona watu wanaimba corona. Bwana asifiwe. Kuna watu Mungu atainua. Kuna watu Mungu atatetea. Kuna watu Mungu atapigania. Haleluya. Na wakati wa story ya corona itakapokuwa imeisha, huo ndio utakuwa ushuhuda wako. Nilibarikiwa wakati wa Mbona uongei? Na wacha niwaambie leo. Bwana asifiwe. Unaona hiyo hali iko. Ninahisi kutakuwa na wingi wa pesa. Unasikia wingi wa pesa? Kuna wingi wa pesa unakuja. Zitaanza kupita kwa mikono, kwa mikono. Haleluya. Huo ugumu umekuwa ukiuhisi. Kuna pesa zitaanza kupita tena kwa haraka na utashangaa. Kwa sababu sisi Mungu tunayemwamini alisema kutakuwa kugumu, lakini watu wangu nitawainua, nitawabariki. Sisikie amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi kusimama na neno la Mungu, kwa sababu Mungu alinena tukianza mwaka, akasema huu mwaka utakuwa na nini? Utakuwa na, bado Mungu alinena uzuri bado wa mwaka. Haleluya. Kutakuwa na ufufuo na nini? Unajua ufufuo ni wa kiroho. Kuna watu watapata mavuno. Bwana asifiwe. Na ni wale wamekaa ndani ya Kristo. Kwa hivyo mimi siwezi badilisha nini? Inaitwaje? Maneno ambayo Mungu alinena. Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji mmoja ameimba, msichana mwingine anaitwa sijui nani. Sijui nani sio kao, aliimba 2020. 2020, 2020 no nginya ni athimwe. Sasa venye ameona mambo imekuwa tena magumu. Tena amerudi kusema nilisema 2020 nitabarikiwa na sasa nimesota. Shetani Mimi siwezi badilisha unabii. Unajua hata wakati unaimba huo unakuwaga ni unabii. Aidha unatabiria watu ama unajitabiria. Sasa mimi siwezi anza kusema alisema lazima niandikwe, niendeshe gari, nijenge nyumba, nifanye nini, niolewe. Tena ikafika wakati ati niliimba 2020 na sasa nimesota. Kwani alikuwa wewe, wacha nikwambie, neno lolote linapita hata kwa mdomo wako, aidha ni wimbo, aidha ni maneno unatamka, ambia Mungu aifuate. Maana lazima itafanya nini? Sasa huyo hata kama alikuwa aone Mungu, kuna shida mahali, kuna shida next. Mungu akubariki dada na uinuliwe zaidi. In Jesus name. Hallelujah. Fanya haraka kidogo, haraka kidogo sasa. Kwani unapita? Hii ni njia, usipake hii njia. Oh, nimejua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa
Wachana na mtoto, wachana na mtoto. Ehe.
Ann Wairimu.
Muinue, muinue juu, ehe, ana Wairimu. Ehe.
Kama Mama Skyla. Mama Skyla.
Mama Skyla. Ehe.
Nimeokoka na of recent nimekuwa nikipitia mambo magumu.
Ehe. Amen.
Nikakuja huku juu, pastor akaniombea, alisema niko na roho ya rejection. Juu nilimwambia mimi sijaiolewa, baba huyo aliniacha, ashughulikangi na mtoto, mimi ndiye nimeng'ang'ana. Akaniambia nimerushiwa roho ya rejection. Hiyo usiku nikaomba mtoto wangu, sasa naona kwa ndoto mtoto wangu ni mbwa. Yaani anatembea ni mbwa, yaani ametani mbwa, anatembelea huku juu.
Shetani ashindwe.
Nikauliza hiyo ni roho gani? Nikaenda nikaomba, nikaenda fasting siku 2 nikaomba. So juu babake anakuanga ameniblock na hakuna kitu nilimfanya. Ameniblock, anasema hata anaambia huyo msichana anaishi naye hata isaidia huyu mtoto na hata haitoa hata one bob. Sasa hiyo siku nilifast, akanipigia simu akaniambia anataka tuonane. Though hatujaonana bado juu time ya corona ilikuja, job yangu ilisha, sasa hii tunafanyanga hii kazi mtaani. Sasa sipatikanangi. Sasa nilikuwa nataka pastor aniombee juu mimi sijui kama alikuwa wa Mungu, mimi nijue tu juu mimi naona sijui venye nasikia tu time inaenda na nataka kusettle.
Amen. Uko na miaka ngapi?
26.
Okay, tutaomba. Unaona venye alikubrokori, inaitwaje? Kubroko na ku unbroke. Si alikufungua na akakupigia. Amen. Sasa hapo ndio tunaanza safari. Amen. Hapo ndio tunaanza nini? Safari kwa jina la Yesu. Because the time nilikuombea, roho ya kukataliwa, rejection iliondoka.
Juu ni kweli, juu siku hizi hata ni venye nakataanga vijana. Yaani unaona mtu anakuambia nitakuchukua na huyu mtoto. Lakini ni venye tu sitaki.
Amen. May God bless you. Tutaomba. Unasikia Mungu? Huyu ni Ngai undirikanite maũndũ manene na mevitha andũ anguona. Ũyũ nĩ Ngai undirikanite, yeye, ũyũ nĩ Ngai undirikanite maũndũ manene na mevitha andũ anguona. Ũyũ nĩ Ngai undirikanite. Hallelujah! Mungu ataweka wimbo mpya. Msichana wangu, Mungu ataweka wimbo mpya ndani yako. Unasikia? Wimbo mpya. Because rejection imeondoka. Kukataliwa, umesikia venye amesema? Hiyo mbeleni alikuwa, lakini saa hii hata yeye ni kukataa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uko mahali salama na mahali pa Mungu. Bwana asifiwe. Niliwaambia bora ufuatilie. Fuatilia maombi. Shikilia neno linalonenwa hapa. Sema hilo neno ni langu, litaniokoa na litanikomboa na litanifungua. Bwana asifiwe.
Na kwanza Sunday msikose ibada. Ibada ya Sunday itakuwa very fire. Maana ni ile ya kujikatanisha na hizo mavitovu. Mikonyoyo, eh? Inaitwa aje Muthoni? Eh? Si unajua wengine wajui Kikuyu ama Kiswahili. Eh? Kemukauti. Hiyo zinikikao. Hallelujah. Ni Sunday because mambo mengi mnapitia inakuanga ni hiyo rurira, hiyo kushikanishwa. Ndio inaletaga problem nyingi. Nitawafundisha zaidi na kisha tutaomba hiyo siku ya Sunday, na siku hiyo ndio Mungu atakukomboa. Bwana apewe sifa. Chenye kinakukulanga, chenye kinafanya mambo yako ikuwe vile ilivyo, siku hiyo ndio utajua, oh, kumbe ni hiyo, kumbe ni kitovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Sunday usikose na ukuje mapema kwa jina la Yesu. Tuko kwa huyo mwingine. Pigia makofi anapokuja. Haleluya. Ah, ni wewe. Na siku hizi umekuwa mnono. Ngai ni Ngai nunenga mundu ni witagwo atia? Matei maingi. Pigie huyo msichana wangu makofi. Kuja sogea huku mbele. Wacha ukaribia Muthoni usimwangukie. Amen. Najua ninapendaga kuona venye Mungu anafanya.
Amen.
Irene, hebu niangalie. Kama ni wewe Irene. Kama ni wewe, hakuna mtu hata wahi kubolewa. Bwana asifiwe. Bandu babe Bwana Ngai munene. Bwana kuanga na Mungu wa ishara. Mungu anayetenda. Na sio ati ni mimi nafanya, kwa wale wanaofuatilia na wanakaa kwa njia za Mungu. Amen. Hapo msikudanganyi, mimi sikuagi na miujiza. Ni wale wanafuata nini? Mimi ninatumiwa kama chombo, napeana ujumbe kwako, nafikisha message kwako, na wewe unaipokea, na wewe inaanza kukuunda na kutengeneza. Lakini wale wanasikiaga na kwenda na au nakutaka maisha yao ni gani? Na hata siku anaona kama ni Irene. Saa ingine Mungu ananifungaga macho nisione watu. Kumbe ni wewe Irene. Anyway, washuhudie venye Mungu amekutoa wapi.
Haitabaki tena, haitabaki tena, haitabaki tena. Yesu anatawala, haitabaki tena, haitabaki tena, haitabaki tena.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Yesu anatawala. Bwana asifiwe.
Thank you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama venye mnasikia ni mimi sasa. Mama anauliza ni yeye ama si yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nikiingia hapa venye niko si vile nilikuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile nimefanya nimefuatilia na kutii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa hapo umekalia kiti na kuhimiza, bora ushike chenye kinaachiliwa mahali hapa, maana chenye kinaachiliwa hapa kinafaa. Bwana asifiwe. Hiki ni kisima chenye kiko na maji ambayo inaleta mazao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa chini, nilikuwa sina kibali, hakuna kitu ningefanya ifanikiwe. Bwana asifiwe. Huyo dada anasema na roho ya rejection, mimi singefanya kitu ifanikiwe. Hata tukienda safari na wewe nilikuwa najua haitafanikiwa. Juu hiyo roho ilikuwa ndani yangu, hata nilikuwa naitambua.
Ai.
Hata tukienda safari tulikuwa tunaachwa na gari. Bwana asifiwe. Nikiweka nguo hata kama ni mpya, hata nikiteremsha bei, watu walikuwa wananunua kwa mwingine, zangu zinaachwa. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nimeiona mpaka hata watoto wangu kuna wakati walikuwa wanasema msifurahie mama akisema kitu juu haitafanyika.
Ai.
Nyamazeni juu mkifurahia. Sasa ikikosa kufanyika wanasema niliwaambia msifurahie, lakini hiyo roho iliondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho ya rejection ni mbaya sana.
Yes.
Lakini ukikaa ndani ya Mungu anakuondolea hiyo pasia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kibali nimepata mahali hapa. Nikitembea hata nikifanya kazi kidogo napata kibali. Hata mahali nakaa naonanga kibali ya Mungu. Kuna wakati huu, wakati muda wa corona, mahali tulikuwa tunauzia, watu walipigiwa, ikawa macustomers wenye tulikuwa tunauzia wametawanyika. Ikawa niko na madeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu amenipea kibali hata kwa landlady. Bwana asifiwe. Hata nikikutana na yeye, yeye mwenyewe ndo ananihurumia badala mimi mwenyewe nimuogope. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya neema ya mahali hapa.
Kwa hivyo ukiwa mahali hapa, shika chenye unaachiliwa mahali hapa na kitakusaidia.
Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ninafundishanga watu, ushike. Amen. Usikuwe mtu wa kuachilia, unashika. Hiyo ndio itakusaidia hata kesho. Bwana asifiwe. Irene, Mungu azidi kukubariki na kukuinua. Amen. Waliotarajia ufe, uko hai na utakaa mpaka watu washuhudie matendo ya Mungu. Amen. Hujawaambia si ulikuwa mgonjwa? Ama hukukua? Na uliponewa hapa na ama unaweza, unajua unaweza kuwa unamezanga tembe. Kuja hapa uambie hivyo. Isikuwe unamezanga tembe kwa kona. Na sijui na mimi nishuhudiage ulipona, kumbe ni tembe zinakunonesha.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Venye mmesikia ni ukweli. Mimi masaa yenye nilikuwa natenga ya kumeza dawa za virusi vya ukimwi ni masaa yangu ya kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi hata nikiwa katika hiyo hali, nikiwa na wale watu nilikuwa tunakutana na wao, nilikuwa naimizika ndani yangu, wewe si wa hapo. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nawaambia mimi nitakuja kushuhudia.
Amen.
Na niko na miaka karibu 4 sasa, sijai meza hizo dawa. Na nilikuwa ile stage ya kumeza hizi Septrin, sikuwa nimefika hii ya ukimwi, nilikuwa kwa stage ya virusi. Lakini hata nikiacha, kuna muda niliacha miezi kaa 6, badala ya hizo hata nilisahau venye zilikuwa zinaitwa, zishuke, zilikuwa zinapanda.
Hata usikumbuke.
Bwana asifiwe. Nikienda hospitali na nimeacha, badala nipatikane nimeathirika nipewe madawa, napatikana kinga yangu sasa iko sawa. Mpaka walikuwa wanashindwa ni nini inaendelea. Bwana asifiwe. Watoto wangu wako sawa, hata mwenye alikuwa amenioa tumezaa na yeye na yeye hakuwa nayo. Na mimi nikajua hii ni mpango wa shetani. Na juu Mungu alitaka nimtumikie na nikuje niwashuhudie, mimi saa hizi mwathiriwa. Kwa hivyo hata corona hizo, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hizo virus mnasikia hata za corona, mimi sioni ni kitu juu kama ukimwi iliongopwa na mimi nilipita, kwa hiyo niliendea madawa na watu, lakini leo naambianga watu mimi sio yule. Bwana asifiwe. Niko na ushuhuda ndani, mimi mwenyewe najiitanga testimony.
Amen. Amen.
Mimi ni ushuhuda nikisimama hivi, si dawa na si hata si kitu natumia mama, hata si family juu sina bwana, niko tu hivyo vile.
Hallelujah. Amen. God bless you. Guy. Angalia mwenzako mwambie Guy. Hallelujah. Hivyo ndivyo Mungu anafanyianga wateule. Na Mungu hawezi kukuita kwa huduma alafu ukufe hivi hivi. Bwana asifiwe. Yaani mwimbaji wa wimbo bado namkumbuka. Akina Mungu huwezi nipita na unasikia sauti yangu, ujifanye hujanisikia. Bwana asifiwe. Na huwezi niambia nikukojee mahali huwezi pita. Hiyo unasikiaje wewe? Bwana asifiwe. Ishi kwa Mungu dadangu, na utakuwa ushuhuda zaidi ya hiyo in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua ushuhuda, Bwana asifiwe, unafanyaga mtu aliyekuwa chini anainua imani yake inainuka. Haleluya. Ati kama huyo alikuwa hivyo na mimi ninajua ni Mungu atanisaidia. Mwingine tuko hii side, wapande wa maisha. Haya pande hii tunaanza kwa huyu wako mbele msomo. Pastor tu ndio utasimama, wengine juu wewe tutakupata kwa huyu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Adhuhuri ya leo nimeokoka na mshukuru Kristo kwa kuniokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimi ni mshuhuda. Bwana asifiwe. I am a living testimony. Bwana asifiwe. Kunalo neno limeachiliwa hapa ambalo ni la kutii. Bwana asifiwe. Kuna wakati sikuwa natii.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ilifika nikasikia staki kukaa kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Ndio.
Nikajipa shughuli na nikaondokea. Bwana asifiwe. Lakini Bwana ama Mungu haachangi aliye wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilitoka nikaenda kufanya zangu. Bwana asifiwe. Na nikifanya yale nilikuwa nafanya ndio Mungu aachane na mimi. Bwana asifiwe. Na wakati nafanya ndio Bwana aachane na mimi ama Mungu aachane na mimi, ndiye alikuwa ananifuata zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka kuna wakati ilifika sitaki na nikakataa mpaka tukakosana na mama yangu kabisa, kwa maana sitaki kanisa hata kusikia mambo ya kanisa. Bwana asifiwe. But the more alikuwa ananiongelesha, the more Mungu naye alikuwa ananinenea na the more nilikuwa napingana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutii na tutii sauti ya Mungu ili tukaweze kubarikiwa.
Amen. Amen and amen. Pigia msoo makofi. Nampendanga sana msoo kwa sababu wakati alisikia sauti ya Mungu alitii. Bwana asifiwe.
Yeye anaishi maisha ile inaitwa inaitangwa aje? Sijali. Sijali ni nini? Ehe, anaishi hiyo kuwe kusikue, mimi niko ndani ya Yesu. Akiona animalize, animalize nikiwa kwake. Akiona aniokoe, aniokoe nikiwa kwake. Haleluya! Lakini nisijikute nimetoka kwake. Muthoni, ikara kwa Ngai, kaa kwa Mungu na hautahaibika. Bwana asifiwe. Kwanza wakati ulikata kauli ndio umekaa msichana wa 22 years. Ama mnamuonaje? Hebu simama wako. Unajua wakujuange hawa. Hata wajui Stacy. Waangalie. Huyo unaona huyo msichana ako aje? Si ni mrembo? Ukishaamua Yesu anabadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna mema yako mbele msomo. Wewe ngoja tu. Hiyo mema iwe ni Yesu atarudi muende na yeye ama ni baraka zitakuja upokee kwa jina la Yesu. Hapo tunakuwa hivyo. Haya, karibu dadangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Josephine. Mimi niko na ushuhuda. Nilikuwa hapa last year nikiwa na kilio mingi juu ya bwanangu, na tukaomba. Mama akaniambia mambo itakuwa sawa. Ninashukuru Mungu kwa sababu nilitoka hapa nikiwa na mimba mwezi wa 3. Mzee akakuja akatoroka. Saa hizo niko na mimba, siwezi fanya kazi, niko kwa nyumba. Nikakumbuka mama aliniambia, unajua kuomba? Nikaingia kwa magoti. Nikasema, Mungu, ulisema hutawahi tuacha. Kwa hivyo nakuhitaji sasa wakati huu. Tulikaa, nikielekea kujifungua hiyo wiki, alikuja Sunday na nikaenda kujifungua Thursday. Nikasema Mungu asante. Alinipeleka hosi, nikajifungua vizuri. Kutoka hapo sijawahi lala njaa, sijawahi kosa. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, niko na ushuhuda.
Amen. Barikiwa sana. Wale wamngojao Mungu hawatahaibika. Amen. Wale wamngojao Mungu, hata kama maadui watakuwa wamepanua mdomo wa kuchekelee, waseme umefika mwisho, sasa hapo ndio wataona Mungu wako. Pigia Yesu wetu makofi mazuri. Napendaga sana kusikia Yesu akisifiwa kwa mambo yale anatenda. Asante Yesu.
Kanisa, Yesu asifiwe. Majina naitwa Pauline. Mimi nashukuru Mungu kutoka niingie kwa hii madhabahu. Nilikuwa na shida sana. Nilikuwa tu nimekuwa tu na umaskini, nilikuwa na roho ya kukataliwa, lakini mama aliomba, tuliomba na yeye na nikaamini, na hakika nashukuru mama, Mungu akusaidie, akubariki sana. Juu kutoka nikanyage kwa hii madhabahu sikuwa hata najua kuomba. Yaani sikuwa na mbele wala nyuma, lakini venye ananikulishanga neno na shiba, natoka hapa kama moyo wangu uko na amani. Kwa hivyo nashukuru, hata wakati huu naendelea kushukuru, namshukuru kwa ajili ya kazi ya bwanangu. Ikiisha tu anafungua njia, anapata ingine. Nashukuru.
Asante, pigie Yesu makofi kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya. Ni vizuri neno la Mungu linapoachiliwa unalipokea, linakuwa msaada wako. Amen. Mungu akubariki sana mami, na uzidi kuona neema kubwa. Mwingine? Piga makofi mazuri. Ametenda mema, ndio maana mimi. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ann, nimeokoka, nampenda Yesu. Sasa nianzie tukivuka mwaka, nilikuwa hapa, nililala hapa kanisani. Unajua ukiwa na shida, mahali unajua unaweza okoka na shida zako zitatuliwe. Huwezi lala. Juzi kulala kwa nyumba, huyu mtoto alikuwa na miezi sijui 5 hivi 6. Na nilikuja kulala na yeye hapa kanisani juu nilikuwa na shida. Nilivuka mwaka hapa kanisani, Bwana akaninenea, na ule unabii alininenea. Kuna kitu kinaitwa kuamini. Usipoamini hata ukuja hapo uombewe namna gani na bishop, na ukose kuamini, shida zako haziwezi zikatatuliwa hata kidogo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilivuka mwaka hapa na nilikuwa na safari ya kwenda ushago, mahali nimeoleka. Mzee wangu aendangi ushago, hata nyumbani hakuwa anakumbukanga kwenda ushago. Hata wakati alinioa aliniambia yeye aendangi nyumbani. Sasa nikashindwa, nimetoka kwa boma ya shida, Nishinda, nimeolewa na mtu aendangi nyumbani kwao, mimi nitaanzia wapi nimalizie wapi? Lakini wakati nilivuka mwaka hapa na Mungu akanena kupitia unabii, nimebadilishwa maisha yangu. Wakati nilipelekwa na mzee nyumbani kwao, nilienda nikakuta nyumba ya rumu mbili ni mchanga tupu.
Amen.
Mimi nikauliza, kwetu mahali nimezaliwa sijawahi ona nyumba imekorogewa na simiti. Sasa mahali nimeoleka nimekuta shida ingine, mimi nitaanzia wapi? Mimi ni mdogo, niko na watoto. Hey, nikachanganyikiwa, lakini nikasema, mama mmoja akaniambia twende nikupeleke kanisani na maisha yako itabadilika. Juu nilikuwa nauliza sasa nitarudi nikakae kwetu? Uko na watoto, mabradha zako ukirudi kwenu wanakuulizanga wewe umezaa watoto na umerudi hapa. Sasa tutakufanya aje? Hata unaweza kukuzwa. Sasa tu ni kuomba tu ukae mahali umeoleka. Mimi nilikuja hapa nikavuka mwaka na mimi nikapanga safari ya kwenda ushago. Wakati nilikuwa nimelala hapa naomba, mimi hata bishop akiomba akisema itisha chenye unataka, mimi nilikuwa nasema mimi nataka kujenga. Juu huwezi kaa nyumbani ukiwa hauna mjengo, ukiwa hauna nyumba huwezi kaa hata kama umeoleka. Sasa utakaa Nairobi, utakaa town tu, uko na watoto, umeoleka, baba yako anajua umeoleka na uendangi nyumbani kwa mzee. Mimi nilikuwa naambia Mungu aki nataka kujenga. Na bwanangu kazi yake, hata bishop aliniambia siku moja, naona bwana yako hata atakuja aishiwe hata mkose kitu ya kukula.
Mm.
Na ilikuwa hivyo. Anaweza kuja nyumbani na kwa nyumba na shilingi 100. Sasa 100 uko na watoto, watoto wanataka chakula yao na wewe unataka yako. Unachanganyikiwa. Mimi nilikuja hapa nikapanga safari wakati nilivuka mwaka hapa. Bishop akatuambia huu ni mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa 2020 ni wa kubarikiwa. Utaitwa boss. Sema mwaka huu utaitwa boss hata kama hujawahi peana kibarua, hata upeane ya 20 bob.
Yes. Yes.
Hiyo ni utaitwa boss hata kama utapeana kibarua ya 20 bob.
Yes.
Nilipanga safari hapa wakati tulivuka mwaka. Nilienda nyumbani mwezi wa kwanza.
Mm. Mm.
Nikafika nyumbani. Nilikuwa naenda kupanda sasa kutayarisha mbegu.
Mm.
Mimi nilienda mvua si mnajua venye ilinyesha.
Eh.
Wakati inanyesha hivyo, nimeshikanisha mambo mangapi?
Mm. Mawili.
Mawili.
Mm.
Kutayarisha mbegu nipande na mjengo.
Uh-huh. Yes.
Na hiyo akili yangu niwezi kaacha kujenga.
Mm.
Nikiongea ni mjengo.
Mm.
Na hakuna pesa, hata mzee ananiambia wewe utamalizia hiyo nyumba mwezi wa 8.
Mm.
Na mimi nimeenda nyumbani mwezi wa kwanza na hatuna chochote.
Mm. Eh.
Mungu anatenda.
Yes.
Hapo nimekanyaga saa hii.
Eh.
Mimi sio mwenye nilikuwa hapa mwaka wa 2019, mimi ni mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Sababu nilitayarisha mbegu nikapanda. Wakati natayarisha mbegu, huyu mgongo wangu naendelea na kumbeba kokoto mimi mwenyewe, na niko na mtoto mdogo.
Mm. Eh. Uh-huh. Eh.
Hata wakati mwingine nilikuwa nambeba kwa mgongo na kuruta gunia chini, nimeweka kokoto sasa na kuruta chini, nikifika inatoboka.
Mm. Oh. Mm. Mm. Mm.
Hey, nauliza nitamalizia wapi? Nikabeba kokoto na mgongo yangu, kulima ni mimi.
Oh.
Nikaambia Mungu, umenipea nguvu ya kubeba kokoto na mgongo wangu, nguvu zangu.
Mm. Mm.
Sitapeana kibarua juu hakuna pesa.
Mm.
Nilimaliza kubeba mawe. Kumaliza mawe hivi, sasa nikauliza mzee wangu nitamwambia aje, na yeye hata akili yake haiko kwa mjengo.
Mm.
Nimebeba mawe, nimeshoka, imetosha ya rumu mbili.
Kwa imani. Mm. Mm.
Hey, hata kumbe ni kweli ama ataniambia tu mwezi wa 8. Na yeye akisema mwezi wa 8 tunaenda mpaka mwaka mwingine.
Mm. Mm.
Hey, nikamwambia mimi nimebeba mawe imetosha na ni lazima hiyo nyumba imalizike.
Kwa jina la Yesu.
Huu mwezi wa 8 utasema ndio tutaanzia.
Mm.
Mwezi wa 8 nitaiongezea ifike rumu 3.
Amen.
Huyu mwezi wa 8 utasema ndio tutaanzia.
Amen.
Nitakuwa najipanga kuongezea hiyo nyumba.
Hallelujah.
Hakuwa na chochote. Hata yeye saa hii anaongea anasema hajui hizo pesa zilikuwa zinatoka wapi.
Mm. Mm.
Alituma pesa ya simiti.
Uh-huh.
Hata sijui ilikuwa na nini, mfuko mmoja wa simiti unatoka 680.
Eh.
Na hata mimi sikuwa naamini hizo pesa anatoa wapi.
Eh.
Mpaka nafika mahali namuuliza, ulikuwa unasema utapata pesa, umetoa wapi ama umechukua majini?
Eh. Eh.
Wewe
Akakuwa boss.
Sina pesa eti ya kubeba nini analipa changarawe inashotwa.
Changarawe.
Wakati mwingine inashotwa inabebwa na maji. Si unajua venye mvua ilikuwa imenyesha. Inabebwa. Watu wananiambia wewe unajichosha tu bure. Si ungoje mvua iishe. Kuanzia akawaambia tunaenda hii mvua ikiisha nitakuwa napanga mambo ingine. Hiyo nyumba niliimaliza. Mvua ikiwa imenyesha hivyo, kila kitu kulasa nini? Hata moto nikaweka na kuwasha stima kwangu. Hiyo room mbili nikaweka stima.
Amen. Hallelujah.
Kumaliza hiyo hata sikupumzika. Ukiwa na imani. Hata nikiwa ushago nikiwa nimelala nikiomba. Aki Mungu, hiyo laini umenipea kujenga juu nasikia haijatoka haijaisha. Tembea tu na mimi. Naona bishop kwangu akiwa amepiga magoti hapo nje. Usiku nimelala.
Amen.
Nikiwa nimelala namuona ameleta kanisa hapo nje. Wanaabudu, amepiga magoti akiomba. Hadi nasema ni Mungu. Juu hiyo laini ni wakati nilikuja huku. Ile kanisa naendanga huko ushago. Kuna kanisa naendanga ni ya kiroho. Lakini nikiwa nimelala naona tu bishop akiomba kwangu. Juu mahali alinitoa. Sikuwa nitoke hapa, hata nilikuwa napanga mimi kutoroka niache ndoa, niende nikashughulike tu na maisha yangu. Juu kwetu ni kwa shida, huwezi rudi kwenu.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Ni baba yangu ako hapo, ndio tuko.
Amen. Amen. Amen.
Ataniuliza maswali mingi, huwezi jibu na ni baba yangu.
Asante Yesu.
Nikauliza juu siwezi rudi kwetu. Mimi afadhali nilale kwa mitaro. Mungu anitoa hapo hata kama nitaacha ndoa. Juu sasa mzee akisema hatajenga, hawezi enda ushago nyumbani kwao juu hana wazazi. Utaenda wapi? Nilimaliza hiyo nyumba na saa hii nilitoka hapa mwezi wa kwanza. Saa hii ndio namaliza wiki sasa, nimerudi Nairobi. Namaliza wiki Nairobi leo.
Okay. Na uko mrembo?
Nimetoka ushago. Namaliza wiki leo. Na niliacha matofali ikiwa sawa ya kuongezea hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Imechomeka yote.
Amen.
Lakini hakuna pesa.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
Kwa jina la Yesu najua nitajenga.
Amen.
Ikienda kufika Disemba, hiyo nyumba itakuwa ya room tatu, kila kitu ikiwa sawa. Juu nikisema leo lazima nifike kwa madhabahu, kwa hii madhabahu Mungu amenitoa hapa.
Kwa jina la Yesu.
Na nilimuuliza jioni, mimi nataka kwenda kanisani. Akaniambia yeye hana sadaka. Ujue saa zingine ongelesha. Mkuwe mnaongelesha mabwana zenu hata kama ni walevi. Mimi sisemi wangu ni mlevi akunywangi pombe. Lakini kweli unawaongelesha tu kwa upole. Nikamuuliza, tulienda nyumbani, nilienda mwezi wa kwanza. Na mwezi wa nne ukifika hiyo nyumba ilikuwa na kila kitu, ilikuwa imeisha. Hujawahi nitumia pesa niende nikatoe nini sadaka au ama fungu. Wewe hujawahi kosa kulipa nyumba mwezi mmoja. Hizo pesa unajua ulikuwa unatoa wapi? Na unasema hauna sadaka. Hujawahi toa fungu, hujawahi peleka sadaka kanisani useme ni ya mjengo wenye ulijenga na hukuwa na pesa na hukuwa na hiyo nini mipango. Sasa unasema huna sadaka, nifanye aje? Mimi nasikia roho yangu ikiniambia kesho niende kanisani. Niambia mimi niko na soo moja, wewe utaenda na soo moja. Mimi nipangeni mkatoa sadaka ya soo moja. Nikamwambia soo moja ni pesa, lakini angalia mahali Mungu amekutoa.
Amen.
Uliniambia huku unajua mahali unatoa pesa.
Hallelujah.
Hujawahi fungiwa nyumba, hujawahi pita mwezi mmoja ukiwa hujalipa nyumba. Na nyumbani ulikuwa unatutumia pesa, hatujawahi lala njaa.
Asante Yesu.
Hata tulikuwa tunakula vizuri, tunalipa mabuni na kwake hajawahi nunua kuku. Saa hii nimejenga nyumba ya kuku na niko na kuku. Hiyo kwake
Woo! Glory to Jesus.
niko na kuku.
Amen.
Na hizo mbuzi zilikuwa sijui hazikuwa zinazaa. Saa hizi zinazaa.
Amen.
Hata nataka kurudi zikizaa nikuwa hapo juu ziko karibu kuzaa. Ako na mbuzi, niko na kuku, nyumba ya kuku, hajawahi nunua kuku moja, hata hujawahi.
Imagine. Imagine.
Hiyo nje kuku haijawahi tembea hapo. Saa hizi zinatembea kwa jina la Yesu.
Ah, rabababoza. Hey.
Na tukienda kufika Disemba, juu nimekanyaga kwa hii madhabahu mahali Mungu amenitoa.
Hey.
Najua hiyo nyumba itakuwa imemalizika.
Hey. In Jesus' name.
Hata mwenye tunakaa hapo na yeye najua anatupiganga vita. Juu ni yeye ananiulizanga hapo.
Sasa utatoka huku na moto, utatoka hapa na power, na moto, na yeyote ako kinyume.
Wengine wanaona nimetayarisha matofali nimalizie kujenga, wananiambia niwauzie. Hiyo ni roho gani? Sijajenga. Wananiambia niwauzie.
Amen.
Unashindwa.
Waambie, ukienda waambie mmekanyanga moto.
Unashindwa. Niliwaambia nitayaasha hapo na nikirudi nitaanza.
Unatoka hapa na moto na utaenda kujenga.
Ninatoka hapa Nairobi nikiwa hivi.
Ni wapi nyumbani?
Kwa Katangi, Machakos.
Katangi ni wapi? Katangi oba? Ii. Hebu Sema hii paulo atobika. Si ndio? Hebu nisalimie, uko na imani kubwa sana. Yaani nimekaa pale nikasikia imani yako. Na kwa sababu huwezi maliza leo, wacha mwingine ashuhudie. Barikiwa sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Unasikia ile imani nakwambianga? Ati akauliza nimetoka mahali nyumba ya mchanga, tena nimeingia ingine ya mchanga. Na Mungu akanena 2020 ni mwaka wa nini? Na wewe unasema ni mwaka wa laana. Umesikia huyu? Amesema huu mwaka ndio amefanyaje? Haleluya! Alisema kwa hajawahi ona nyumba ya simiti. Akauliza Mungu, nimeingia mchanga. Si unaona ameanza ya mchanga. Amesema mpaka stima iko. Sasa mnatakanga Mungu mwingine gani? Si Mungu anatenda, yaani Mungu alikuleta tu juu ya hiyo ushuhuda. Haleluya. Ndweke kwea nyondo maondo kuona nondo kio ti usongeo wa maondo, usongeo wa maondo ni koi maone maku na kwita Yesu mweyai akakwitika. Ndweke kwea nondo maondo alokuona nondo kio ti usongeo wa maondo, usongeo wa maondo na kweta Yesu mweyai akakwite, mweyai akakwitika. Bwana asifiwe. Imagine kuna watu Mungu anatayarishaga tu walete ushuhuda. Huyu ametoka huko alete hiyo ushuhuda. Ili wewe unasema mahali uliolewa ni kama kuna roho ya confusion. Mungu anakutoa kwa hiyo. Anakwambia wewe ni mbarikiwa. Muulize mwenzako, ulikuwa umevunjika moyo? Kuna watu wanatekwa na ushuhuda. Ukiona nimesimama pale nimeshika microphone, maana nilikuwa nasikia hapa kuna watu wako na ushuhuda wa kujenga wengine. Ili shida uliokuwa, wacha nikwambie jambo moja. Kuna wakati nilikuwa nimetoka huduma Tanzania, pale kunaitwa Arusha. Bwana asifiwe. Na nikatoka pale nikaja vizuri na nikafika pale kunaitwa Namanga mpakani. Nilipofika mpakani, ukitoka kule unakuja na gari za Tanzania inakuweka pale kwa boda, unavuka boda unapanda ingine ya mpande hii ya Kenya. Sasa nilipoingia kwa gari nikaingia kwa kamatatu. Sasa wakasema hebu songeni, yani nilikuwa kwa mlango nikaambiwa songa songa. Nilipokuwa nasonga sijui nilishikwa na nini mguu. Mguu sijui ilitokana, sijui ilifanyaje, mimi siwezi kuambia nini ilifanya. Maana si kutokana, maana sikuona wakinivuruta na sikuona wakiniweka plasta. Lakini kusema kweli ni mguu yangu sijui nini ili happen hapa. Na ikaniuma kuanzia hapo kusonga tu hivi. But ninajua ilikuwa ni ataki za kishetani. Nilikuwa nimefuruga kazi kule. Bwana asifiwe. Kwa nimeenda kuombea msichana alikuwa mwenda wazimu. Kwa hivyo nikajua wewe ukivuka tu bonde ya kwenu hapo ndio tunakukamatia. Naye inakamata nani? Nikakuja ikiniuma pole pole tu nasikia kauchungu pole pole. Ndipo natembea uchungu inazidi. Na nilipofika kwa nyumba niliumwa sana uchungu, sijui kama hiyo uchungu, sijui kama sijui uchungu nasikia mpaka kwa akili ndani. Ikaniuma sana. Na usiku mume wangu akaniambia hapana, hii uchungu hapana. Maana nilikuwa naumwa mpaka unasikia kama unaweza tokwa na wenda wazimu. Akanichukua akanipeleka Kenyatta usiku saa 8 ya usiku. Kunipeleka saa hiyo ninapelekwa Kenyatta, hata siwezi kaa chini, nilale kwa gari pale nyuma. Kufika Kenyatta, wacheni niwaambie. Yaani naongea juu ya ushuhuda. Kufika Kenyatta si nilikuwa mgonjwa kabisa. Na nikachukuliwa nikaletewa ile kitu ya kusukuma na nikasukumwa na nikawekwa pale kwa wagonjwa mahututi. Shetani ashindwe. Nilipokaa pale, ile maneno niliona kwa hiyo cashot. Ile story niliona kwa hiyo cashot. Mwingine anakuja mkono imebaki imeshikiliwa na nyama. Mwingine amekuja jicho hakuna, mwingine amepigwa risasi imechomekea hapa, unaona shimo mpaka nani anakuambia sikupona? Bwana asifiwe. Yaani zile shida niliona watu nazo pale, mimi sijui nilipona aje. Bwana asifiwe. Na ninakwambia mbele ya Mungu na mbele zenu ya kwamba sikutibiwa. Sikufanya nini? Sikutibiwa, maana hata daktari alipokuja nikaambiwa niingizwe kwa nini, kwa inaitwaje? Kwa inaitwa nini? Kwa X-ray kuangaliwa ati sina shida, ati hata sijatokana, niko sawa. Na ninamuuliza na hii uchungu yote inatoka wapi? Akaniambia sasa wewe utajulia mbele. Mbele ni wapi? Hospitali hakuna dawa, Kwanza naandika niende nikanunue dawa. Nakwambia nilienda hapo nikiletwa nikishikiliwa, nilitoka na miguu yangu. Ile ushuhuda niliona kwa hiyo casualty ilifanya nipone. Haleluya! Pengine hapa ni casualty. Wewe umekuja hapa kama unasukumwa na wheelchair ya kiroho. Unasema shida yangu ni kubwa sana, hata kuna mtu alishawahi kuwa na shida. Wametoa ushuhuda. Unaona haya. Na mimi nilikuwa nasema sasa mimi ndio nitalazwa. Mimi ndio nitakuwa admitted. Kumbe sasa mimi ndio nitarudi nyumbani. Uliza mwenzako, wewe yako ilikuwa imefika wapi? Si ulikuja hapa wengine kama yako iko juu. Mpaka unakaa kama mtu anaenda kuadmitiwa. Lakini kumbe unakuta wengine haya. Na ukakuwa hivyo na umefika hapo. Ndio, kwa sababu mbinguni kuna Mungu anabadilisha historia ya mtu. Mbinguni kuna Mungu anabadilisha. Haleluya! Maneno ambayo yalikuwa yamenenwa anaibadilisha. Mbinguni kuna Mungu anafunguaga ukurasa mwingine. Amen. Ni wewe nyama mwitu wa mwitu. Ni wewe kuna ukurasa unafunguliwa. Haleluya! Unasema haya, ilikuwa iwe hivyo. Kwa sababu kuna Mungu anayesikia. Hiyo mlima unaona inaenda kuondoka, upate kuona huko mbele. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako nilikuwa nimezidiwa lakini nimeanza kupata nafuu. Karibu brother.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Hallelujah.
Kwa majina naitwa Joseph Mulwa, natoka saidi ya Baba Dogo. Niko na ushuhuda mkubwa. Wengine wajui mimi nilikuwa mpotevu. Kwa familia nimepotelea Mombasa zaidi ya miaka kama 7 hivi.
Asante Yesu.
Nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi na wazungu, lakini pesa nikiipata hivi sijui inaenda wapi, hata sikumbuki nyumbani. Lakini penye sister yangu alikuja akaongea, wakaomba na bishop hapa. Sikujua nilitokaje Mombasa mpaka hapa.
Asante Yesu.
Na nikakuja, nilikuwa hata siwezi kusimama, siwezi kuongea, nilikuwa siwezi kuvaa. Sasa navaa.
Uko smart.
Nakaa naishi na familia yangu.
Amen.
Na nitabiliwa nikiwa hapa mimi nitakuwa na kitambi na bado sijapata kazi na kitambi nimeipata. Naendelea kukua na sio
Jesus.
sasa nikipata kazi zitakuwa kubwa.
Amen. Haki.
Nashukuru Mungu ametenda. Mungu hapa anatenda, ni kisima ya uzima ya maji hapa.
Amen. Amen.
Ushuhuda ni mkubwa, siwezi kumaliza kwa sababu ya muda na masaa.
Ndio.
Tutazidi kuongea na watia nguvu. Neno mtumishi anaachilia unabii unaoshika na nguvu. Hata kama utapata kuna milima na mabonde, wewe vumilia kwa humu nini unabii umeambiwa, alafu utaona nini matunda yake. Ambarikiweni.
Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nikiona watu kama hao naonanga Mungu. Bwana asifiwe. Na wewe Girisi ukuje uache mwenzako akushikilie huko. Ukuje utoe ushuhuda, wewe ndio ulileta Joseph huku. Bwana asifiwe. Wewe ndio ulikuja kimaombi na Mungu akamleta. Wacha nikwambie, hata walio mbali Mungu anawavuta. Nani anasema leo si nitatoka na Mungu? Nani anasema leo natoka na muujiza wangu hapa?
Na muujiza wangu.
Ai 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 ai. Hatuko kwa story. Wewe ushaiona nikisimama hapa kuongea si ni Mungu anataka usikie. Usikie hapo umefika sio mwisho. Yaani ndio mwanzo. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Kara Nyambura, lakini nimeokoka. Hii mwaka ya 2020 nimeona mkono wa Bwana. Tarehe mwezi wa 3 tarehe 5 nilitiwa kazi Muthaiga. Sasa nikakaa huko nikasimamishwa hii tarehe mwezi wa 8 tarehe 20, lakini niliambiwa nitarudi. Naomba bishop aniombe nirudi kazi. Lakini hata bwanangu tulikuwa tunaongea naye kwa nyumba, siku hizi tunaongea. Hata alikuwa anatokanga kwa nyumba saa 9 za usiku, anasema anaenda kazi ya kila siku, anasema ati kazi analipwa 500 na ni mtu ako na vitu zake za kazi. Lakini naomba Mungu, naona mkono wa Bwana atabarikiwa. Mpaka watoto wangu wanasema baba yao amechange siku hizi hakunywi kama kitambo, tulikuwa tunamchukua mpaka kwa barabara akiwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba Mungu muniombee sana, hiyo pombe wachane nayo. Mungu ambariki.
Amen, amen. Na Mungu atazidi kutenda mema. Kama unakanyaga hapa Nyambura, utaona yale mambo Mungu atafanya. Mungu wetu afeli. Amen. Next. Pigia Yesu makofi. Asante Yesu. Father, thank you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Linet Ndunge, nimeokoka na mpenda Yesu kama mkombozi wa maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Nilikujanga tu hapa mara moja last week but one, na tangu nikuje nasikia roho at least imetulia. Bwana Yesu asifiwe. Juu mi ni yule mtu wa hasira hasira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasikia tangu last week roho imetulia. Bwana Yesu asifiwe. Na kukuja hapa siwezi sema nililetwa na rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuanga nimelala juu sistangu anakujanga kanisa hapa. Nikaona ni kama anatoka kanisa, alafu amebeba mtoto mzuri na baby show mzuri amefunika katoto.
Kwa ndoto.
Bwana Yesu kama amebeba mtoto kwa doto.
Kwa ndoto. Amen.
Sasa huyo mtoto alikuwa mrembo, alafu alikuwa amefunika baby show smart. Nikamuuliza, "He, umetokea church?" Akaniambia, "Eh, nimetokea church na juu wewe utakangi twende. Leo pastor amenituma. Ameniambia uende kanisani, anataka kukuona." Bwana Yesu asifiwe. Sasa last week but one nikamwambia niko town, niambililie ni wapi. Akaniambia, "Ah, si ukuje kwa nyumba tuendanishe na wewe." Nikamwambia kama ni Kariobangi, akaniambia akanifikisha Kariobangi Primary. Vile nilikuja sikupitia kwa nyumba nimchukue, nilifikanga mbele yangu, nilikuja tu hivi nikiongozwa kufika pale nikaona hiyo gari, nikasema ni hapa, na nikaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi najua kana kwamba nitachukua muujiza wangu hapa. Haleluya. Juu nikiwa hapa nasikia mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia tu kuinuliwa tu hivi kwa kiwango kingine na kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini kana kwamba hapa hapa ndio nitachukua muujiza wangu. Bwana Yesu awabariki.
Haleluya, pigia Yesu makofi. Hiyo imani ulio nayo, hata wewe ubebe mtoto wa baraka hapa, uende ukashuhudie mbele mbele kwa jina la Yesu. Karibu brother.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dan Mburu kutoka hapa hivi Baba Dogo. Nilikuwa nafanya kazi Mwingi last year kwa brother in law. Tumeishi pamoja hadi I think mwezi wa 11. Sijaikosana na yeye, lakini ilifika mahali jioni, hata ilianza mchana, kapigia mzae, mwambie kijana wako tumeshindana naye, tumelemewa na yeye, ataacha kazi leo. Hatujaikosana na yeye tangu nianze kazi. Hiyo siku akaniambia, Dan, kulingana vile tumefanya na yeye kazi leo, kazi imeisha. Toka hiyo siku nikatoka Mwingi. Hatujaikosana na yeye. Nikapigiwa simu bado nikiwa Mwingi na jamaa. Akaniambia, nilisikia uliacha kazi, nitakupea kazi ya gas. Tukakaa hadi December tarehe 15. Kaona huko hakuna kazi, nikarudi kwetu. Tarehe 1 Januari nikaendea vitu zangu Mwingi nikazileta nyumbani. Tukakaa. Sister yangu akakuja maombi huku. Aliletwa na mama Kina akakuja huku. Nikakuna sister yangu ananiambia kila wakati nikuje. Mimi nasema mimi sikuji kwanza. Ngoja nijitayarishe nitakuja. Lakini wakati ilifika on Sunday, nilikuja hadi hapa hivi kwa madhabahu. Bishop mimi kwa Mungu akaniambia kazi itapatikana yangu na iko. Na si hata sikumaliza wiki. Mzee akaniambia nafaa kwenda kazi Chandari, na mimi saa hizi nafanya kazi. Nashukuru Mungu.
Amen.
Na sasa nafanya kazi na nitazidi kufanya kazi.
Amen. Hallelujah. Pigia kijana wangu makofi. Ni imani. Mwambie mwenzako ni imani. Ukikuja hapa bila imani utasikia ushuhuda. Bwana asifiwe. Lakini ukikuja hapa na imani, ati hivyo Mungu amenena kupitia mtumishi wake, nimepokea, utapokea. Bwana asifiwe. Lakini kama hutaamini utashangaa. Mwingine, barikiwa sana dada, na Mungu akuinue na kupanulie mipaka. Bwana asifiwe. Kuona kijana kama huyo na ni kijana mdogo anainua imani yake, imegharimu mkono wa Mungu. Thank you Jesus. May God bless you Dan.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lea Wangari. Mimi nilikuja huku nikiwa mwisho kabisa, lakini venye niliokoa na mchungaji aliniambia ataniconnect, Mungu ataniconnect na mama anaitwa Wairimu, na nilimaliza siku mbili, huo mama Wairimu akanipigia simu
Ay. Pigia Yesu makofi mazuri.
na akaniitia kibarua.
Eta Wangai.
Sasa naenda kibarua, naendelea vizuri. Hata nilimwambia nikiwa kibarua, nilikuja kwa kanisa ingine, ni kazi na imani, niko na imani hiyo ni kazi na itaendelea.
Amen.
Nikamwambia kuna kanisa nilienda na nikaambiwa hivi na hivi, hata nikakuja naye akaniambia nitamleta.
Ako wapi? Ako wapi? Wow! We, hebu pigieni Yesu wetu makofi. Bwana asifiwe. Ngai mũrathimi, ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩ ũkĩũria kĩũria. Haleluya! Anaitwa Mungu. Yaani wewe simamia imani tu. Bwana asifiwe. Mimi sikujui, mimi si wa kwenu. Haleluya. Pengine hata mimi si kabila yako. Lakini Mungu akianza kunena, haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi umetoka ukoo gani, haijalishi umetoka familia gani, Mungu akinena ameshanena. Haleluya. Umesema unaitwa Wangari. Sasa Wangari, Mungu unajua Biblia inasema ya kwamba kuna siku moja Yesu alimpata Nathanieli amekaa chini ya mti. Haleluya. Akamwambia hapana, hakuwa amekaa chini ya mti. Nathanieli alimkujia Yesu. Alipomkujia Yesu, Yesu akamwambia, akanena akasema, angalieni Muisraeli kweli kweli, ndani yake hamna hila. Yaani ndani yake hana ile corruption ya kiroho na ya kimwili na ya kinani. Haleluya. Nathanieli akamuuliza, umenijuaje? Yesu akamwambia, Nathanieli, hata wakati ulikuwa umekaa chini ya mti nalijua na nilikuona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unakuja kwa Mungu, anajua hali yako mama dadangu Wangari. Anajua mapito unapitia. Anajua ni wapi utaenda. Anajua atakuconnect na wapi ndio ubarikiwe. Bwana asifiwe. Anajua ni njia gani atatengeneza ndio atende mema. Yesu akamwambia Nathanieli, Nathanieli, nifuate na utaona mengi kuliko hayo ninayokuambia. Wangari, fuatilia maombi, fuatilia sauti ya Mungu na utaona zaidi ya mama wa elimu. Utaona zaidi ya mahali umefika, utaona zaidi ya chenye unahitaji ukifuatilia sauti ya Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Mwingine? Mwingine? Simama, simama tuambie jina nini. Kuja tumpigie makofi mazuri. Haleluya. Hapa ni kwa baba yako, usiogope. Amen. Amen.
Ama Mama Wairimu, nimetoka hapa Umoja 3. Wangari tunafanyaga kazi na yeye. Ni venye tu niliambiwa nitafute mtu tunaweza fanya na yeye, nikaona nikujie. Na Mungu awabariki na awatende mema.
Amen. Haleluya. Ambia mwenzako hujui na wewe connector wako ako wapi? Haleluya. Joseph, haujui connector wako atatoka wapi? Wewe amini tu. Haleluya. Mungu anaweza tumia njia yoyote akufungulie mlango. Kuna mwingine amebaki? Tafadhali tufanye haraka kidogo. Tulisema leo watu wanashuhudia matendo ya Mungu. Haijalishi ni wapi ama ni lini ama ni saa ngapi. Kila mtu akuwe tayari kwa sababu hiyo yote. Na kama uko mbali ukaribie, sababu sasa nimeanza kukimbiza maneno.
Bwana asifiwe.
Amen. Ongea tu, wewe si mgeni kwa nyumba ya Mungu.
Wangari tulikuwa tunafanya naye huko Eastleigh.
Amen.
Nikamwambia pia mimi nipeleke.
Amen. Sasa umefika mahali pako. Amen. Na usiogope. Pigia huyo dada makofi mazuri. Unajua kwa nyumba ya Mungu hakuna mgeni. Sote ni watoto wa Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina najulikana kama Anthony Muli kutoka Riverside. Mimi nilikuwa na corona. Nilikuwa diagnosed tarehe 19 August, lakini neno la Bishop ambayo alisema ameweka watu wake kwa mabawa, niliamini na nilirudi juzi. By Monday nikapimwa tena nikatoka negative. Nashukuru Mungu.
Amen. Hata haukuwa nayo. Amen. Pigia huyo brother makofi. Hallelujah. Mbio mbio sasa. Haukuwa nayo. Lakini uliamini umefichwa kwa mabawa. In Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina anaitwa Simon Wambua Muli kutoka Mama Ndogo. Kijana ambaye ametoka.
Amesema kusema ukweli alikuwa anafanya kazi. Na wakati alikuwa anafanya kazi sasa wakaambiwa waende wapimwe wote. Wakati walienda kupimwa ikaonekana kuna group yao ilikuwa na hiyo ugonjwa. Lakini yake kwa maana bishop alikuwa ametuambia umeshafichwa na mabawa, mimi nikaamini, nikamwambia tuamini na hakuna kitu kitatendeka. Akaenda akapimwa akaonekana nayo. Akapatiwa 14 days. 14 days akakaa akarudi. Rudi tena akaambiwa hana kitu. Sasa juzi ndio tena waliambiwa tena waende wachukue final results. Akaenda tena jana sasa ndio alienda. Akapatikana hapo na corona. Sasa ile kitu iko, tunaomba tu kanisa msaidie kwa maombi, kwa maana saa hizi bado ako nje ya kazi, hajarudi kazi, lakini bado tunatarajia arudi
Ameingia kwa baba yake.
kazi. Sasa yangu nayo ni hii, bado mimi nimekuwa kwa hii kanisa kwa muda sasa, na wakati tulikuwa hapa bishop alitabiria mengi itatendeka kwetu, makubwa itatendeka, watu watajenga, wengine watanunua magari, wengine watafanya biashara. Mimi kwa wakati huu nasema nimeanza kujenga nyumbani, nimeongeza nyumba yangu sasa ikuwe kubwa zaidi.
Amen.
Hiyo ninasema ni kwa jina la Yesu, ndio sababu nimefika mahali nimefika.
Amen.
Kwa hivyo nataka nishukuru.
Amen. Hallelujah. Anaitwa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Anaitwa nani? Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Kuna mwingine amebakia, tumemaliza hao. Pigia huyo mrembo makofi. Namuitanga mrembo wa Yesu. Amen.
Bwana asifiwe. Ni kweli mimi ni mrembo wa Yesu juu nilikuja huku nikiwa kashosho.
Amen.
Sasa hii mimi ni msichana. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ametoka hapa ni kazini yangu. Wakati tuliambiwa ako na corona, mimi nilienda kwake, nikamwangalia, nikamuuliza uko na corona?
Na ukai.
Akacheka. Na mimi nikacheka. Nikamwambia sasa na tuliambiwa tumefichwa, hii yako imetoka wapi? Na mimi nikatoka na nikaenda. Hakika hakuna dawa alikunywa, hakuna hospitali alipelekwa, na juzi aliendea results zake ana corona. Kwa hivyo Kenya kuna uongo. Kuna siku alihesabiwa kwa ile namba ilionyeshwa kwa TV, hiyo namba eti yako hapo, na si ndio huyu naana.
Alikuwa ndani.
Kwa hivyo tujue ya kwamba Kenya hakuna corona. Kenya hakuna corona, tuache kuogopa. Mimi niko hapa nashuhudia ya kuwa Mungu amenitoa mbali na bado tunaenda mbali na yeye. Kwa kuwa mimi nilikuwa kama mwenda wazimu, saa hii niko mzima. Nilikuja tu nikiwa mwenda hapa. Mwenda wazimu wa kutembea kwa barabara na visu, lakini ndio mimi huyu saa hii niko mzima. Huyo ni ndugu yangu amesema alikuwa Mombasa 7 years.
Amen.
Kukuja hapa tu kuambia mama na kuomba, hata haikumaliza mwezi nilikutana naye kwa barabara kama ametoka Mombasa, ako na kinyasa na kashati na ni asubuhi. Hebu imagine mtu ametoka Mombasa amevaa kinyasa na kashati kenye kako na mikono ndogo. Huyo ni mtu alikuwa hai kweli? Huyo hakukuwa, alikuwa ameisha. Unajua hata hakuwa na nguo ingine ya kubadilisha eti amebeba, alikuwa hivyo hivyo. Nashukuru Mungu kwa kuwa nimemuona akitupigania katika familia yetu.
Amen.
Hakika tumekombolewa. Na naamini Mungu atazidi kutukomboa. Wale bado wako mateka najua watakombolewa. Juu mimi nimekombolewa, hata hao watakombolewa.
Hallelujah.
Wenye wako hapa, kama unajua kwenu kuna madhabahu ya uchawi ya uganga huko, jipange sawa sawa. Jipange sawa sawa. Juu kwetu nayo ilikuwa, na ndio maana ilikuwa imefungua hii milango yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Amini tu, lakini Mungu atawatendea.
Amen.
Mbarikiwe.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wangapi wamejengwa na ushuhuda, wameinuliwa na ushuhuda? Bwana asifiwe. Mwikali anasema ninataka kusema kidogo. Sema yako kidogo. Unajua huyu naye haki na mchomanga tu.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Na usipeleke Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Christine Mwikali, nimeokoka. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anakujanga kwa ule mlango akiwa sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Usikae hapo usikie ushuhuda wa mtu useme ulikuwa sawa. Hata mimi sikuwa sawa. Bwana asifiwe. Nilikuja nikaingia kwa ule mlango nikiwa mgeni. Kama tumekamatwa kwa familia yetu. Haleluya. Huko kulikuwa kunanuka tu kifo. Bwana asifiwe. Baba yetu akaaga, na hapo ndipo sasa niliona nikimbilie Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu hufanya jambo na sababu. Wakati niliingia kwa ule mlango, Nikaingia kwa haya madhabahu. Nilikuwa nimebeba mizigo mizito ya familia yetu. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nauliza Mungu, nitafanya nini hao watu wakombolewe? Nitafanya nini niokoe familia yetu? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati niliingia tukakuwa na sister yangu mdogo, akaniambia Mwikalima, kanisa zimeharibika. Nikamwambia twende. Kwa sister yangu mwingine akatuambia wacha niwapeleke. Yeye alikuwa mtu wa huduma ya Wednesday, hajaokoka. Lakini naambia Mungu ni asante kwa sababu alituelekeza. Wakati dada yangu akaniambia tukiingia huko tutajua kuna Mungu wa ukweli. Nikamwambia hebu tuende tuone. Akaniambia dhamiri ya Mungu itatueleza, na tukabebana tukakuja. Wakati tuliingia ilikuwa Sunday asubuhi, Bible study ikasomwa wakati wa kigosho. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo nilianza kuhisi nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Na kama hujaokoka tafadhali nakusihi usitoke kwa nyumba ya Mungu kama hujaokoka. Bwana asifiwe. Na huwezi niambia hata kama hujaokoka uhisi neema ya Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe. Kama mimi nilihisi mahali hapa kuna Mungu na sijaokoka. Haleluya. Nilijua hapo watu hata kama hawajaokoka wanajuanga, wanahisingi nguvu za Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati tulianza kugosha, watu wakaruka. Kuruka sijaiona. Mimi nilikuwa naenda hizi kanisa za mtaratara za kawaida tu, watu wanaimba nikaa kwaya, wengine wako na mauchawi huko ndani. Haleluya. Wanaenda tu juu ni Sunday. Wakati niliingia hapa watu waliimba wakaruka, yani neema ikashuka, nikatamani huo wokovu ndio niweze kuruka hivyo. Bwana asifiwe. Na wakati tuliitwa na mtumishi wa Mungu wakati wa ushuhuda, vile watu wameitwa, na by the way watu wameshuhudia na sijasikia mtu anasema hajaokoka, wala sijasikia mtu akisema anapenda wokovu. Wakati nilipewa mic, mimi niliomba, hata sikuwa na kitu ya kushuhudia juu sijui ushuhuda ni nini. Mimi nilisema natamani wokovu. Bwana asifiwe. Na hapo mimi nikaambia pastor nataka wokovu, nikawekwa kando. Wengine wakashuhudia, dada yangu kufikiwa.
Hallelujah.
Na yeye unajua tulipangana tutakuja tuishi vile itakuwa. Na yeye nikasikia akisema anatamani wokovu. Bwana asifiwe. Na hakika tuliombewa wokovu, na hapo tukachukua hatua ya kukaa kwa nyumba ya Mungu na tukasikia sauti ya Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Mimi sikujua kukalia kiti ya huduma.
Amen.
Nilikuwa nahudumiwa tu Sunday kama nasimama hivi. Bwana asifiwe. Naitwa wewe, Mungu anasema na anasema. Na Mungu, ile jambo lilinishangaza, Mungu alikuwa ananena mambo yenye iko huko. Na ninauliza mtumishi aliyefika huko, amejua aje? Hapo ndio nikaanza kuwa na imani ndani yangu. Na nikaanza kufanyisha hiyo imani kazi. Sikuwa najua kuomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni mama akanifundisha kuomba. Wakati ako hapa anaambia watu omba, sema hii nasema, nafuata nafuata. Bwana asifiwe. Na nikirudi kwa nyumba ninaanza kuomba. Akawa anatuambia omba, asubuhi omba, usiku omba, ninaamuka bila aliniambia. Nilikuwa mtoto kabisa mdogo wa kiroho kabisa na kabisa. Bwana asifiwe. Na siku moja nikiomba nikaanza kusikia breakthrough.
Asante Yesu.
Haleluya. Nikasikia nimeteleza, nikasema ah, kwani naweza omba? Nikarudia tena nikasikia maombi inaingia. Nikasema sasa naanza kusikia naingia kwa laini. Sasa nifanye nini? Mimi sikuambiwa niingie kuwa mwombezi. Hakuna huduma yote mimi nilinenewa. Singine nilikuwa nachukua hatua nasema wacha nijiingize nione kama naweza. Bwana asifiwe. Nikaona hapa kuna kikundi ya kuomba, na kwa sababu natamani kuomba na kujua kuomba nikajiingiza.
Amen.
Nakuja mapema, nalala hapa Saturday na wao.
Amen. Amen.
Nikapandwa kwa msingi wa maombi, na kupitia haya madhabahu nimeona Mungu na amekomboa kwetu.
Asante Yesu.
Hata saa hii simama na kukomboa.
Yes.
Kwa hivyo mbarikiwe, na kama uko hapa na ulikuwa unakuja kujaribu, wacha uinue imani kwa sababu utatoka kama umepokea.
Hallelujah. Amen.
Mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tulipoanza nilikwambia ushuhuda waliokuwa mbele zetu walimshinda nani? Shetani na ushuhuda wa nini? Wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kubikwa kwa miomo uyamba osiea mwiye Yesu amumelele. Kwa hivyo milango yoyote imefungwa katika maisha yako, ninataka uamini leo ndio siku ya milango yako kufunguliwa.